Sasa hivi ni kutoa sakramenti hiyo ya kipaimara. Kwa hiyo watoto wataomba kipaimara, watarudia ahadi ya ubatizo, baadaye watawekewa mikono na baadaye ninyi wa komunio wa kwanza naomba mketi, alafu baadaye komunio wa kwanza mketi, naomba mketi, ninyi komunio wa kwanza ketini. Na baada ya kuwekewa mikono itakuwa ni baadaye kupakwa mafuta ya Krisma, ambapo ndio sakramenti yenyewe imelala. Na baada ya sakramenti ya kipaimara tutafanya maombi, na baada ya maombi sasa itafuata kufukiza altare, na altare ikishafukizwa ubani, basi baadaye itapambwa na ibada inaendelea kama kawaida. Sasa ninyi wa kipaimara, ninawauliza maswali na nitaomba mjibu kwa umoja wenu. Sasa hivi ni nani kwanza? Bakie kwanza huko, bakie kwanza kwenye benchi, tunauliza maswali kwanza, baadaye watakuja mmoja mmoja. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Kwa sauti, naomba jamani, sauti. Naomba pia waamini wengine wasimame, ila ninyi wa kipaimara ndio mnajibu haya maswali. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Nasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Itikieni amina. Naomba wengine waketi, wabakie hao tu wa kipaimara. Takapofikia hatua ya kunyosha mikono, bado wabaki huko huko, bado bakieni huko kwenye madawati. Takapofikia hatua ya kunyosha mikono, mapadri walioko pia na wenyewe watawanyoshea mikono. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliwazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho ya hekima na akili, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa inafuata hatua ya kupakwa mafuta ya Krisma. Kila mtoto atafika mbele pamoja na msimamizi wake. Msimamizi unamwekea mtoto mkono wako wa kulia kwenye bega la kulia la huyu mtoto.